Zote zimekuja. Sasa hatua ya pili nitakwenda kutengeneza row ya kwanza, ambayo hii row ya kwanza itakuwa na hizi data. Tutakwenda kuweka bidhaa ya kwanza katika store yetu ambayo ni mchele. Kwa hiyo nitakuja hapa sasa, nitakuja hapa head ya kufungia, nitabonyeza enter, nitafungua kitu kingine ambacho kinaitwa ni table boards. Table board ndipo unakwenda kuingiza taarifa zako au data zako zitakuwa katika table boards. Kwa hiyo nitaweka hapa, nitaandika t board, utafungua na kufunga, utasema t board. Ukishafungua hapa, nitakuja humu ndani, nitaanza kutengeneza row. Lazima kwanza utengeneze row ya pili. Kwa hiyo nitasema ni table row, utafungua na kufunga table row. Katika row ndipo zitakwenda kukaa data kama inavyoonekana kule. Zitakwenda kukaa data. Kwa hiyo nitaanza na data yangu. Sasa kuingiza data katika table tunatumia command ambayo inaitwa ni TD, table data. Utafungua na kufunga. Katikati utaanza kuingiza data yako ya kwanza katika column ya kwanza. Kumbuka kwenye column ya kwanza tulikuwa tunaweka namba, labda ni hii ni bidhaa namba moja. Bidhaa yangu namba moja, bidhaa yangu namba moja. Hapo utaweka jina, bidhaa yako inaitwaje? Bidhaa yangu inaitwa mchele. Utafunga hii command TD. Kitu kingine baada ya mchele tutakwenda kuangalia kipimo. Mchele labda tunapima kwa mfumo wa kilogram, labda ni 1 kg. Utafunga table data. Baada ya kufunga hapo, utakuja utasema labda bei. Utaweka table data nyingine kama kawaida. Hapa tena utaweka bei, labda ni shilingi 3000, mfano shilingi 3000 ni shilingi 3000. Utakuwa na taarifa nyingine au data nyingine, utaandika table data, utafungua na kufunga. Katikati utaweka hali ya stock, labda kwa sasa hivi katika store yetu mchele kwa sasa hivi tuna kilo labda 500. Utaweka kwa sasa hivi kuna kilo 500 katika store yetu. Kumaliza hapo unaweza ukasave control S, rudi kwenye browser yako, rudi hapa uangalie. Utaona sasa hivi tumeshaweka bidhaa ya kwanza kama inavyoonekana hapa. Sasa hivi tayari tumeshaweka bidhaa ya kwanza. Kwa sasa utakwenda kuingiza bidhaa ya pili. Hatua ni zile zile tu. Maana yake sasa nitakuja kwenye hii row, maana yake hii ambayo inaonekana hapa, hii ni row ya kwanza. Kwa sasa nitakuja nitabonyeza enter ili niingize row yangu ya pili. Row yangu ya pili. Nitakufundisha njia ambayo ni nyepesi. Ukishaandika hii row ya kwanza unaweza ukacopy tu, utafanya hivi, utaselect hii hapa. Ukisha select hapa, utabonyeza control C kwa ajili ya kucopy, utabonyeza enter, utabonyeza control V kwenye keyboard yako, utapaste. Ukisha paste hapo, maana sasa hivi kuna row ya pili. Kwa hapa wewe kazi yako utakuwa tu unabadilisha. Mfano labda hapa hii ni bidhaa namba 2 katika store yetu, labda hii bidhaa inaitwa ni mafuta, labda ni mafuta ya kupikia, mfano mafuta ya kupikia, labda hii tunapima kwa mfumo wa lita. Mfano tunapima kwa mfumo wa lita, labda lita moja tunauza labda mfano tunauza labda shilingi labda 5000, mfano inauzwa shilingi 5000. Alafu kwenye store labda kuna lita labda 200, mfano labda kuna lita 200. Hii ni row ya pili. Baada hapo tena unabonyeza tena enter, utabonyeza tena control V ili ukopi kodi. Baada ya hapo uzibadilishe ili uweze kuokoa muda. Kwa hiyo utabonyeza control V, utakuja tena hapa utakwenda kusajili bidhaa ya tatu. Utasema bidhaa ya tatu kwa sasa hivi labda niseme ni sukari. Hii tuite ni sukari. Hii ni bidhaa namba 3 katika store yetu ambayo inaitwa ni sukari. Hii pia tunapima kwa mfumo wa kilo, labda mfano hapa tunauza labda ni 3200. Alafu store tuassume basi store sukari labda zipo labda kilo 300, mfano labda ziko kilo 300. Tutaweka kilo 300.
Baada ya hapo tena utakuja tena hapa tena chini ya hii row hapa kwenye kufunga hiyo row, utabonyeza tena enter kwenye keyboard yako, utakopi tena zile kodi zako, utasema control V kwenye keyboard. Hapa utakwenda kuingiza labda bidhaa namba 4, bidhaa ya 4 labda tuiite bidhaa namba 4, labda tuiite unga wa ngano mfano, tuseme unga wa ngano. Unga wa ngano tunapima pia kwa mfumo wa kilo, labda tuna hapa tunauza labda shilingi 2000 kwa kilo, labda kwenye store yetu kuna kilo kama mia, labda 100 mfano. Mfano tuseme labda 100 au tuweke labda 150, sawa tu. Baada hapo tena tutakopi tena, utashuka tena hapa chini, utabonyeza tena enter, utakopi zile kodi zako, utamaliza tena hapa, utaandika hapa. Sasa hivi nitakwenda kuandika bidhaa ya tano, ambapo bidhaa yangu ya tano labda niite chumvi ya mezani, mfano tuite chumvi. Mfano labda chumvi, labda tuite ni chumvi ya meza, chumvi ya meza, ambapo labda tuseme au tuite tuseme labda chumvi, labda chumvi ya mawe, mfano chumvi ya mawe, labda tuassume labda hizi labda ni almost kile kipakiti kimoja labda kina gramu labda 500 mfano. Sasa hichi kipakiti kimoja labda sisi tunauza labda shilingi labda 700 mfano, labda 700. Labda kwenye store yetu labda kuna packet labda tuassume labda kuna piece kama 100 mfano. Kuna piece kama 100 ya hizo pakiti za chumvi. Utabonyeza control S kusave, njoo kwenye browser yako hapa. Ukiangalia kwa sasa hivi unaweza ukaona zile bidhaa zote zimeonekana hapa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya kitu chako kikawa kizuri. Lakini ukiangalia project yetu hii inavyoonekana hapa kidogo, unaweza ukaona kidogo hapa kuna nafasi. Umeona kuna nafasi yani kati ya hili neno ambayo ni mchele pamoja na huu mstari. Hapa kuna hii na nafasi. Lakini sisi ukiangalia hapa kwenye mchele hapa hakuna nafasi. Yani kati ya huu mstari na hili neno ambalo ni mchele hapa hakuna nafasi. Sasa ukihitaji kuweka hii nafasi hii ambayo unaiona hapa, utafanya hivi, unaweza ukarudi huku juu kwenye tag yetu ya table hapa, humu ndani utakwenda kuongeza attribute. Utakwenda kuongeza attribute ambayo inaitwa ni cell padding. Utasema cell padding. Cell padding ni moja ya attribute katika table ambayo inafanya kazi ya kufanya maandishi yako yasibanane na ile mistari, yani kuwe na nafasi au kuwe na gap kati ya ile border pamoja na maandishi yako. Utaweka alama sawa sawa, labda tuweke 10 mfano, tuweke 10 pixel. Hapo ukisave kwa sasa hivi, ukija hapa ukiangalia unaweza kidogo sasa hivi ukaona kwenye kila data kidogo sasa hivi kuna nafasi. Umeona hii nafasi. Kwa maana yake nikiongeza ile namba, maana yake ndivyo ambavyo ile gap au ile nafasi inakuwa inaongezeka hivyo. Kingine pia unaweza pia ukaamua labda uongeze upana wa table yako, kama unaona table yako labda kidogo labda ni ndogo, kama iko sawa unaweza kaiacha hivyo. Kama hapa unataka uongeze pia ruksa, inaruhusiwa kufanya hivyo pia. Cha kufanya hapa unaweza nikaja hapa nikaongeza upana. Mfano labda niseme width. Nitakwenda kutumia hii attribute ambayo inaitwa ni width, upana wa table yangu. Sasa mfano labda niseme labda nataka table yangu labda ichukue labda asilimia 90 ya kioo changu chote. Kwa hiyo nitasema nataka labda ichukue labda asilimia 90, umeona, ya kioo chote. Nitasave. Umeona? Sasa hivi unaweza ukaona manake kuanzia hapa mpaka hapa ni asilimia 100. Kwa hiyo table yetu imechukua almost kama asilimia 90. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani unaweza ukapangilia taarifa katika mfumo wa column. Unaweza ukaona umepata kitu kizuri ambacho kinafanana na hichi kitu. Sasa Kufikia hapa sina la ziada zaidi ya kusema asante sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tutorial hii. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na wenzako kwa ajili ya tech zingine kama hizi.